Kazi hizi tulizianza mwaka jana, zimetofautiana tarehe, lakini kituo cha kwanza kuanzisha shughuli hizi zilikuwa ni hapa. Nakumbuka ilikuwa tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Baada ya hapo tukaenda kwenye kata zingine. Kazi ile ambayo tulihamasishana na kujitokeza kwa wingi ndiyo imezaa mkusanyiko huu hapa. Hili jambo kila mmoja anaweza akalipa tafsiri anayotamani kulipa, lakini sisi kama viongozi, jambo hili kwetu ni jambo kubwa sana, ni jambo la heshima, na ni heshima pia kwa taifa letu, lakini pia ni heshima kwa hawa watoto ambao wamekaa mbele yetu hapa. Naomba wanakahama tujipigie makofi. Kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya kuwa na watoto wengi kwenye vyumba vyetu vya madarasa, kwenye shule zetu mama zilizopo. Tukaona kama viongozi tujitahidi tutafute namna ya kutatua hiyo changamoto. Na changamoto hiyo tukaona namna ya kuitatua ni kushiriki wenyewe kwa kuishirikisha jamii. Tumesomewa ripoti hapa. Hapa tulipo tumetumia shilingi milioni 100. Shilingi milioni 100 hii, milioni 13 imetolewa na wananchi wenyewe kwa maana ya fedha. Hapa hatujapiga hesabu ya nguvu kazi ambayo tumeitumia. Tukipigia ni zaidi ya milioni 13. Sio jambo dogo. Mheshimiwa mbunge wetu alituchangia milioni 6. Mkurugenzi wetu kupitia Mheshimiwa Meya walitoa milioni 71. Mimi ninayezungumza pia nakumbuka ni Mheshimiwa Diwani, hujaniandika hapa lakini iko hapa. Mheshimiwa Diwani oye. Victor naona ameamua kunipiga juu kwa juu. Lakini nakumbuka simenti ya kuanzishia ujenzi niliitoa na haisomeki hapa. Sasa sijui ameipiga wapi. Itabidi nitume auditor aje audit hizi hesabu maana tayari zinanitia mashaka. Kahama oye. Lakini ninachotaka kusema ni kuwapongezeni kwa kazi hii nzuri mlioianza. Na kazi hii inatupa nguvu kwa sababu malengo yetu ilikuwa tuanze na vyumba 8 kama mnakumbuka. Tukasema tuanze na 5, vitatu tutamalizia baadaye. Vitatu vyenyewe ni hivyo hapo upande wetu wa kushoto. Tukichelewa kuviendeleza vyumba hivyo kazi itapoa. Na kazi hii kwa sababu tumeifanya ndani ya miezi 9 mpaka mwaka mmoja, niliona lazima tuiunganishe ili itufikishe tunakotaka. Shule hii haijasajiliwa bado. Kinachofuata ni lazima tuisajili. Kinachofuata lazima tuongeze walimu. Kinachofuata lazima watoto waongezeke. Mheshimiwa Diwani, hawa watoto tulionao hapa wako idadi ndogo kabisa ambayo kimsingi bado kuna watoto wengine wanaopaswa waje hapa. Tunao watoto 318 tuliowasogeza hapa, lakini kule kwenye shule mama tuna watoto wengi ambao mpaka sasa hivi bado, pamoja na kuwatoa hawa, idadi bado ni kubwa sana.
Sisi hapa Kahama tulifanya ujenzi. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema kwamba tulifanya kama lele mama, lakini sasa hivi matunda yanaonekana. Kuna siku moja tulifika hapa saa 12 kuchimba misingi. Tulichimba, wakati tunachimba misingi ni kama tunatania, lakini kwa sasa hali inaonekana ni tofauti kabisa, na hii ni ishara ya kwamba sisi wanakahama tuko wamoja. Nashukuru sana mkuu wa wilaya, hata siku ile uliposema kwamba kila diwani ukamwambia kwamba nikikute, lakini ulipofika Kahama ukasema kwamba asante kwa kuwa Kahama mnajiongeza, sina shida. Na hii ni ishara kwamba Kahama tunajiongeza, ikizingatiwa tulikuwa tumechimba misingi mitatu, ilikuwa bado hatujaichimba vizuri, lakini kwa baada ya kutoa tamko tumejiongeza mpaka sasa hivi ujenzi unaendelea na mambo hatuwezi tukajua kwamba yametoka wapi, lakini kwa kuwa tunajiongeza ndio yametoka pale. Lakini sitoshe, nashukuru sana kwa siku ya leo. Nafikiri itakuwa ni hatima ya mwisho. Wakati mwingine kuna watu wengine wanajiuliza kwa sasa, inaposema kwamba Kahama B, wanajiuliza Tulikuwa tunaita, tulipendekeza kwenye kikao cha ODC, ni wewe sasa utasema kama mgeni rasmi, mimi sina idhini hiyo. Sasa leo sasa itakuwa kwamba iitwe shule gani hii, ni wewe mwenyewe mkuu utasema. Nashukuru sana, maana hilo ni shauku ya Wanakahama. Lakini sitoshe, mkuu wa wilaya, nitoe shukrani za dhati kwa serikali kuu kwa kutupatia shilingi milioni 540 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ambayo tunategemea ikiwezekana itajengwa kwenye mtaa wa Isela. Basi isipowezekana tutaangalia kwingine. Nashukuru sana kwa serikali ya Mama Samia inatujali kwa kata ya Kahama. Wana Kahama oye!